They lead to chronically discharging ear.
The Parliamentary Committee on Tourism and Wildlife wants the language used in a claims form changed in order to ensure victims of wildlife attacks are adequately compensated. The acting chairperson of the committee, Hamis Chome, says use of English language was denying many victims compensation because of lack of understanding. The committee held a public participation from forum rather on proposed reforms of the Wildlife Conservation and Amendment Bill 2023.
Sina msaada yoyote, msaada wangu ni serikali kunisaidia. Juzi niliposikia kuwa walemavu andikwa kechwa barua, kafurahika sana kaa pale. Chifu pia aliveko. Mimi na vana na wajukuu na mame na bibi yangu wote wanitegemea na siwezi kufanya kazi. Neno kulisaidia serikali.
Hawa wanyama wanatuletea pesa mingi, si watalii wanakuja hapa Lamu na wanalipa, lakini unakuta hiyo pesa haitusaidii sisi kama mwananchi. Ndiposa tunaona ya kwamba tunaendelea kuhimiza serikali ya kwamba kupitia KWS na bunge pamoja tuone kwamba jambo hili tumeenda nalo kwa vizuri na tulihakikisha kwamba limethibitika, basi ili wananchi wakaweze kupata haki.
Sheria ikipita, muhakikishe mmefata zile taratibu, maanake kuna fomu lazima ujaze. Utajulikana vipi wewe kama umeumia kama hukujaza ile fomu?
Zile processes za kufanya watu wapate fidia, they are cumbersome, they are very long, ni kizungu mingi. Tafadhali ile form ifanywe user friendly.
And that story wraps up. We